Hello, hello watu wangu. Yes, welcome again to my YouTube channel. Huyu ni Joyce Kariuki, ama ukipenda unaweza niita Joy. Kwa kweli niko na furaha siku hii ya leo. Climate leo sio mbaya, kajua kamepotea, kakikaakaa kanarudi, lakini Mungu ni mkubwa, Mungu ni mzuri. Kwa kweli, kwa wale ambao wamesubscribe, nasema ni asanti sana, na wale ambao wamelike na comment pia. Comment zenyu ziko sawa kabisa. Nashukuru sana, nashukuru sana. Muendelee hivyo hivyo. Na kama ni mara yako ya kwanza kunitazama na kunipatia sikio yako, naomba ukaweze kusubscribe. Sawa sawa, subscribe, like and also comment as well. Tuendelee na kusaidiana katika hii maisha. Kwa kweli leo niko na, sijui nimuite rafiki au nimuite sijui ni nani, ni Shaniz. Leo niko na Shaniz. Sijamuacha kwa sababu sikumalizana naye ile wakati tulipatana, na nimemwalika mahali hapa kusudi tuweze kuongeleshana na tuweze kuendelea. Karibu Shaniz. Karibu sana. Salimia wase wase.
Hi guys, I'm a fan. Aki unapenda kunichekesha. Unapenda kunichekesha. Hi mafans wa Mama Steve, nawapenda sana. Aki nimewamiss. Sijui kama mmenimiss. Anyway, I'm Shaniz for those who don't know me. If you're watching me for the first time, hebu subscribe, finya tu hapo kabato. Imagine hata wajui hii kitu ni bure. Kudunga tu hivi. Kudunga tu hivi hiyo kitu bana.
Na inakuwa kabisa.
Inakuwa Inakuwa best by the way. So niambie. Niambie.
Shaniz, how is you?
I'm so fine.
Na mimi pia niko poa. Niko na furaha kukuona tena siku hii ya leo.
Niko na furaha pia.
Na nimefurahia kwa sababu call yangu umeichukua na ukaweza kufika mahali hapa kwa haraka sana.
Tena nilikuwa nimekimbia.
Enyewe ukiitwa na mother in law, lakini sahii mimi si mother in law.
Sahii we ni mom tu.
Mom. Na appreciate hiyo sana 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 sana. Sawa sawa. Sasa Shaniz, natumai ulipona.
Yeah, naendelea fiti.
Mungu ni mkubwa.
Mungu ni mkubwa.
Kwa kweli, wacha tuseme ni asante kwa Mungu kwa sababu amekutoa mahali ulikuwa na amekuleta mahali pengine. Kupona umepona. Wacha tuseme umepona kwa sababu unatembea, unaweza fanya kitu, unaweza fanya biashara yako kidogo ukipatana nayo, kama kufua nguo kama mimi. Unajua watu wakiniangalia hivi wanasema, "Ai, Mama Steve, ai, huwezi fanya, huwezi fua." Mimi nikiitiwa nguo natoka mbio, nikiitiwa kazi gani natoka mbio, hata kama ni kuosha nyumba ya mtu natoka mbio. Natumai hata wewe ukiitiwa biashara yoyote, I hope unafanya.
Mi niko tu nang'ang'ana, si mwanamke ni kung'ang'ana na kila kitu.
Shaniz, niambie ukweli, naona ni kama ukiitiwa kazi ya kufua nguo unasema, "He, niko na kucha sasa, sasa nitaanzia wapi?"
Keep kucha, I don't, siekangi makucha by the way.
By then ni kama mimi kucha zangu ziumea, so hata nikikata leo, after 3 days zime grow.
Uko na hormones mzuri za makucha.
Mi zangu zi grow, hata nikifua, hata nikifanya nini, zina grow tu, na nashukuru God. Juu hata nikikata ni kazi bure, so huwa tu napunguza. Lakini wacheni tuseme ni asanti kwa Mungu kwa sababu ametukutanisha tena, kitu ambacho hapo mbeleni ilikuwa ni ngumu, viewers, ilikuwa ni ngumu sana kupatana na huyu mwanadada, lakini kwa sababu ya neema yake Mwenyezi Mungu ameweza kutupatanisha tena na tena, na ninatumai tutaendelea kuonana day by day, si ni kweli?
Eh.
So ile kitu nilikuwa tunataka nikuulize, hiyo siku nilishindwa kukuuliza kwa sababu Baba Steve alikuwa around, ni kuhusu shamba.
Oh.
Si unakumbuka ile shamba ambayo Baba Steve alisema amepatia Steve?
Eh, nakumbuka.
Unakumbuka, eh?
Eh, nakumbuka.
Okay, mi nilikuwa nataka tu kujua kweli kabisa vile alikuwa anasema, Wewe Shanice ulikuwa unataka kuuza ile shamba?
Okay, iko hivi. Okay, it happened, unaona? So huko huko nyuma kabisa I saw a certain video that walikuwa wamefanya Baba Steve na Steve mwenyewe. Na alikuwa ameonyesha na piece of land, complaining that this ni piece yake ya land amempatia kijana wake. But mimi kwa hata ajeni kuja kwa akili yangu ati ile kutafuta this land iko wapi, ati niulize Steve. Mimi hata ukiita Steve hapa, kwa Mungu, yule Mungu mwenye ako juu hata anasikia na anaona. Sijui hata hiyo shamba ni iko wapi. Sijui hata Steve alikuwa amepeleka wapi. Yani I know nothing about that shamba. Tukakuwa after saa tumekaa tumesikizana na Steve, saa Badmalo sasa. Kulitokea mambo mingi. Mara watu wanasema Badmalo anataka turudiane, mara mimi ndo najiforce kwa Badmalo, but they never know before us we know. So unaona? Kidogo kidogo hivi niliamkanga kitu 7. Nikapata a certain fan amenitext to YouTube ameniambia, "Hey, what's happening Shanice? Nimeona unataka ati una force Badmalo kuuza ile shamba babake alimpea." So I was like, na hizi zimetokea wapi? So ndo nikaingia YouTube. Kuingia YouTube ndo nilipatana na hiyo notification ya Baba Steve eti Shanice is forcing Badmalo to sell that piece of land. A piece of land that I don't know hata iko wapi. So nikasema tu alishaiweka kwa mtandao na watu over 1000 wamesha watch. Unaona? So I just said let God take over.
Okay, Shanice, nimekusikia vizuri kabisa na nimekuelewa hadi hapo. Kwa kweli mimi nilikuwa nimemblock. So hakuna kitu yoyote nilikuwa naona kwa mtandao. Unajua ukiblock mtu umemblock. Sikuwa naona chochote. So juzi vile nili unblock na nikamtafuta na akaweza kukuja, tukapatana na yeye na tukaongea. Hapo ndio niliona kuna a piece of land alienda akapatia Steve. Sasa upande wangu mimi najiuliza, ai, a piece of land. Baba Steve hakuwa na shamba yoyote ya kupatia kijana. Hakuwa na shamba. Not unless maybe alinunua na akanificha, lakini nikitoka kwa mikono yake, Baba Steve hakuwa na shamba ya kupatiana, ya kupea mtoto ati hii ndio land.
Unajua kitu yenye ilinifanya niseme like hii story Baba Steve anaekea watu kwa mitandao, people can trust, ni juu ukiona kwa hiyo video a next video wamefanya like Baba Steve akipea Steve nini title deed.
Title deed haisemi kitu, inaweza kuwa fake. Yes, inaweza kuwa fake. Usiwahi ambiwa tu ati kuna title deed ukimbilie, inaweza kuwa fake. But ile kitu mimi najua, si nilikuwa mke wake. Hakuna a piece of land Baba Steve alikuwa nayo. Na kama alienda akaonyesha nani Steve shamba, I doubt. Na doubt hiyo shamba kwa sababu ningekuwa wa kwanza kujua. Mimi sikujua kama kuna shamba, na kama kulikuwa na shamba basi alifanya makosa kutoniarifu. Unaona? Na wakati anasema wewe unataka kwenda kuuza ile shamba, hapo sidhani kama ni vizuri. Kwa sababu kitu ya kwanza alionyesha na shamba, na shamba yenyewe mimi mwenyewe sijui. Na hata sidhani kama kuna shamba, sidhani. Na sioni kama mtu akikuoa anafaa kufiche mambo. Na kama kunayo, kwa kweli alinikosea kama mke wake. Hapo mimi siwezi nikamuunga mkono yale alifanya. Hata ile kuita mtoto ati njoo. Njoo, njoo nikuonyeshe kuna mahali nataka kukupatia a piece of land without me there. Na sijakufa, niko uhai. Hapo mimi sikuona kama alifanya jambo la maana. Mimi niliona hapo alikeuka sheria, yani hakufanya kulingana na vile familia hufanya. Unaona, alikimbiza mambo sana. Na kama sio hivyo, alitaka tu maybe kujionyesha, anapatia mtoto shamba lakini hakuna shamba. Umenipata? Na kwa sababu bado hatujaonana na Steve, bado sijaonana na Steve huyu mtoto wangu, najua atanielezea kila kitu.
Kila kitu ambacho kiliendelea na shamba yenyewe imeandikwa nani, title deed, shamba ilinunuliwa mwaka gani, kwa sababu ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe sijui. Viewers, imagine sijui kama kuna shamba yoyote Baba Steve alikuwa nayo. Sijui, niliona tu juzi kwenye mtandao eti alipatia kijana wake shamba. Eh? Shamba ambao mimi mwenyewe sijui ilinunuliwa lini.
Unajua maybe alikuwa anajaribu kufanya hivi for us to see him as the best man, you see, ama kwa ile kutudanganya like, okay, siwezi ongea vibaya na siwezi, okay, siwezi ongelelea hii story sana cause I know nothing about your plans na sikuwa najua vile mnaishi, si unaona? But mimi Baba Steve, kindly, I know nothing about your shamba. So hizo mambo za eti nauza sasa, hebu nikuulize, nimeshakula pesa ya huyu kijana kama 300, 500 hivyo, alafu tena nasema shamba iuzwe. Hata unajua hata shamba utesa mtu maisha, cause hujui ni nini iko kwa msingi ya hiyo shamba. Hiyo shamba hata sina maneno, imagine Mama Steve.
Kwa kweli mimi nimekuita mahali hapa, hata kama hatuyuko kwa nyumba, mimi sitaki tuingie kwa nyumba ya mtu, sitaki tuende wapi, ndio maana nimekuita tu hapa, mahali hakuna kelele, kusudi tuweze kuongea, tuelewane. Nijue kabisa kabisa hii mambo ya shamba, kwa sababu ni kitu muhimu na ni kitu ambacho pia kinaweza leta matatizo ndani ya familia. Ndio si yuko na Baba Steve, lakini mwelekeo, wakati anachukua mwelekeo wa kupeana kitu kama shamba, anafaa kunihusisha. Mtu wa kwanza kufika mahali pale ingekuwa ni mimi, sio Steve. Ndio tukae chini tuongee kwa pamoja, tuelewane kusudi sasa akuwe na go ahead mzuri. Lakini sasa yeye anachukulia mambo kivyake, anajipiga kifua kama mwanaume. Unaona? Sasa shida yake kubwa ni hiyo. Hapendi tukae chini kama bibi na bwana tuelewane. Hiyo hapendi. Anataka afanye mambo kivyake. Na hiyo mambo huwa inanitatiza na huwa hainipeleki vizuri kusema ukweli. Na kwa sababu nimesikia kutoka kwako Shanice kuwa mambo ya shamba haujuani nayo kabisa. Nilidhani unajua na ni mahali unaweza eti hata nipeleka nione.
Aki sijui kabisa.
Mi nilidhani unaweza nipeleka maybe unajua, tutafute siku, tuandamane, tuende tuone ni hapa, tujue hii shamba mwenyewe ni nani, tujue kuanzia hapo. Na hata ikiwezekana kama Baba Steve ataweza kuchukua simu yangu, nitamuita tuweze kukaa chini tuongee, nimuulize zaidi kuhusu shamba. Sijui kama tutaelewana. Unajua saa hii anataka sana nirudi, lakini mimi sitaki kurudi. Mimi nataka tu tukae na maelewano, kukikuwa na jambo tunaitana, tunakaa chini, tuna solve na tunasonga. Hata kama nitakuwa kando na yeye kando, lakini tu solve kwa pamoja. Hiyo ndio mpango ambao mimi mwenyewe ninataka kuwa nayo. Na hata sitakuwa na shida hata kama atakuwa na familia nyingine, hapana. Sasa kwa sababu tumemalizana na maneno ya shamba, mimi sioni kama kuna kitu jambo lingine ninaweza taka kukuuliza, na kama mambo ya shamba haujui, sasa si unaona hapo at least umejiondoa. Sasa imebaki ni mimi kumuuliza huyu Steve, huyu baba ya Steve. Sio Steve mwanangu, baba ya Steve. Si ni kweli? Guys, kile ambacho kilikuwa kimenileta leo kusudi tuweze kuelewana na Shanice, nimepata ufahamu ni kuhusu shamba. Na Shanice mwenyewe amesema hajui mambo yoyote kuhusu shamba. Mimi mwenyewe, hata mimi mwenyewe sijui kuhusu kitu yoyote kuhusu shamba. Sijui kabisa kabisa. Na niliona kwenye mtandao akionyesha kijana wake shamba. Ati hata kuna title deed. Kitu ambacho mimi mwenyewe kilinishangaza ni shamba ambayo mimi mwenyewe sikuiacha. Sijui alinunua lini, sijui ni ya mwaka gani, ama maybe wakati nilichukua miguu nikaenda, hapo ndio alienda akanunua shamba, of which sidhani, kwa sababu alikuwa na mambo mingi sana. Ann alikuwa akimtatiza. Au pengine ni ile shamba ya Ann. Inaweza kuwa ya pesa ni zile ambazo alikuwa amepatiwa na Ann, akaenda kununua shamba.
Lakini hata hivyo sidhani, kwa sababu Ann amekuwa akimkimbiza akitaka pesa zake, na mimi nimekuwa kwa mstari wa kwanza kusema Baba Steve arudishie Ann pesa zake. Hata angekuwa mzuri sana, kwanza angerudishia Ann ndio njia zake ziweze kufunguka, njia za Steve mtoto wetu naye ziweze kufunguka, kwa sababu huwezi lipisha mabaya na mabaya, hapana, haiwezekani. So ile shamba hangeonyesha Steve, kwanza angeita Ann wa reconcile, amwambie mimi kwa sababu sina pesa, shamba ndio hii, utakubali ama hautakubali? So guys, thank you very much kwa kunisikiza, kunitazama. Mimi bado nipo na tumekuwa na Shanice na ako tu hapa karibu, yeye ndio anashikilia kamera kidogo kidogo. Akikosea mjue ni Shanice, yeye ndiye ameseti kila kitu. So tukichomeka, kamera ikikaa vibaya, ni Shanice, huyo ndio mta complain kwake. Until next time, nawapenda sana na mkumbuke kabisa kabisa kusubscribe, like na comment section zenyu hapo, haki ya Mungu ni kali. Mi sijaiona watu wana comment kaa nyinyi. By the way, nawapenda sana, mumenishikilia, mmeniombea. Na last time, video ya last time mulisema nisirudi kwa Baba Steve, mulisema nisirudi kwa Baba Steve. Baba Steve atanirudisha kule ambako tulitoka, atanimalizia watoto. By the way, wengi wenu wamecomment hivyo, wachache tu ndio wanasema rudi Mama Steve. Enyewe ukiachana na mume wako sio vizuri kurudi kwa haraka, ni vizuri kumpatia time kusudi hata yeye aweze kujua mke akiwa kwa nyumba ni wa maana. Saa hii kulingana na vile nilimuona amekonda, amekondeana, sijui ni kwa vile hakuli ama ni nini ama ni matatizo gani. And by the way, mimi sitaki kujua. Yeye mwenyewe ndiye anajiletea hizo shida. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa akinifukuza, na sasa nilimuondokea, nikaenda kujikalisha, na niliona ni mzuri sana. Thank you very much for watching. Until next time, bye bye.